Wana CCM na wana Handeni, tunawashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi sana kuja kumsikiliza mgombea mwenza anapokuja kutueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Kwa wale wanahandeni wasiofahamu, Dr. Nchimbi mke wake yupo hapa, ni mwana Korogwe. Kwa hiyo Dr. Nchimbi, Tanga ni nyumbani kwao. Lakini pia tarehe 29 tukawachague wabunge watokana na Chama cha Mapinduzi. Na hapa mjini tunaye ndugu yetu Ruben Kwagilwa, Mamba, Rongisho, Laigwanani, Sentagwa. Lakini na kule Korogwe, kule Handeni, jimbo la Handeni, tunaye ndugu yetu Charles Sungura. Na waomba sana tarehe 29 tusije tukafanya makosa tukachague Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba niongee kwa uchache sana ili mgeni rasmi, mgombea mwenza aje aongee na wanahandeni. Tunaposema twaomba chama chetu kichaguliwe, tunapokuja na ilani yetu, tumekuja kuwaomba, tumekuja kifua mbele. Kwa nini? Kwa sababu tulipokuja mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, kwenye kampeni kama hivi, tulikuja na ilani ya chama chetu, tukaeleza mambo mengi ambayo tutatekeleza ndani ya miaka mitano. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka huu mwaka 2025 ameitekeleza katika maeneo mengi sana. Wagombea ubunge, wagombea udiwani wamepita maeneo mbalimbali na viongozi wa chama chetu wameeleza mafanikio tuliyoyapata kwa miaka mitano iliyopita na sasa nini tunakwenda kufanya. Mimi naomba niongee eneo moja tu la afya. Sisi watu wa mkoa wa Tanga, Dr. Samia Suluhu Hassan ametujengea zahanati 72 zenye thamani ya bilioni 4, lakini amejenga vituo vya afya 23 vyenye thamani ya bilioni 13, lakini pia amejenga hospitali mpya za wilaya 6 zenye thamani ya bilioni 14. Kwa hiyo tukisema tuliahidi na tumetekeleza, tunamaanisha kwamba tuliposema tunakuja kujenga zahanati 72 tumetekeleza. Tuliposema tunakuja kujenga vituo vya afya 23 tumetekeleza. Tuliposema tunakuja kujenga hospitali mpya za wilaya, ikiwemo wilaya ya Kilindi ambayo haikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya, ikiwemo wilaya ya Muheza ambayo haikuwahi na hospitali ya wilaya, tumetekeleza. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuchagua chama kingine, kwa sababu CCM ikiahidi huwa inatekeleza. Lakini pia isitoshe, ninyi wana Handeni mnafahamu hospitali ya wilaya hii ya Handeni ni hospitali miongoni mwa hospitali kongwe kama ilivyo hospitali ya wilaya ya Pangani. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea hapa milioni 900, tumekarabati hospitali hii ya wilaya ya Handeni, lakini pia na milioni 900 tumekarabati hospitali ya wilaya ya Pangani. Tukisema tumeahidi na tumetekeleza, tunamaanisha tunayoyazungumza. Hatuna sababu ya tarehe 29 kupoteza kura, kwa sababu CCM ikiahidi inatekeleza. Lakini pia ninyi wana Handeni ni mashahidi na Wanatanga ni mashahidi. Handeni hii pale Handeni tunapoita Handeni vijijini kwenye eneo la Mkata, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wawekezaji wa hisani ameweka hospitali ya kisasa. Hospitali ile tunaita tu hospitali ya wilaya, lakini kiukweli hadhi yake ilivyo ni sawa na hospitali tu ya kimataifa. Ndugu zangu, huyo ndo Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea mwenza, sisi hapa Handeni tunazo baadhi ya changamoto ambazo tuliahidi katika ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020 ya mpaka mwaka 2025, na ahadi ile imeanza kutekelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaamini baada ya chama chetu kupewa ridhaa, ahadi hizi zitakwenda kukamilika, na ninaamini utakuja kuongea hapa kwa ufafanuzi mkubwa, zikiwemo barabara zetu kutoka Handeni Kiberashi mpaka kule Singida, lakini pia barabara kutoka Handeni mpaka kule Mzia. Naamini utakuja kueleza vizuri wana Handeni na Wanatanga ili tuendelee kufarijika kwa ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, Kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, nichukue nafasi hii kukaribisha uongee na Wanahandeni na Wanatanga. Karibu sana mgombea mwenza.